Maandiko yasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo utabeba mwenyewe.
Mimi kama Mosi one hour. Naombea Raila Amolo Odinga.
Chebukati akufe.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe.
Wewe pia utakufa siku moja.
Sijui nilie na sijui nicheke cho kwanza, na sijui nitafute nyama nikule.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake.
Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mwili. Naomba serikali, mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mwende mtupe huko kama Osama bin Laden.
Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amefariki.
Chebukati akufe.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi.
Huyu mtu, watu wa maana wanakufa, chokorazi na baki.
Alikuwa mulaji wa rushwa, muweke pema peponi.
Mama yangu,
Alikuwa mtu wa magendo, muweke pema peponi. Alikuwa amevaa hirizi, muweke pema peponi. Kuwekwa pema peponi au kuwekwa pabaya, hiyo ni kazi ya Maulana. Wacheni kidomodomo.
Sijui nilie na sijui nicheke cho kwanza, na sijui nitafute nyama nikule.
Ni mambo gani?
Chebukati naja kufa leo.
Alikufa kitambo.
Chebukati alikufa 2022.
Ameozewa kwa
siku yenye aliibia Raila pap, ndiye alikufa.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana soka wewe mtu wewe ingia. Wameisha.
Hiyo ni sawa. Wacha nilie kwanza. Woi! Woi! Ai! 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 Ai!
Mungu akulinde, akupake mafuta, lakini Chebukati na kipara yake tunakuachia mbele yako Mungu. Alituibia, akachukua sadaka zetu zote, anapaka kwa kichwa, lakini kwa hizo zote tunamlaani, tunamlaani Chebochefa, tunamlaani Mungu, mfanyie kitu sisi miaka mingi.
Oh my God.
Maandiko yasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo utabeba mwenyewe.
Mimi kama Mosi one hour. Naombea Raila Amolo Odinga na Mama Ida na watu wa Azimio wote, watu wa UDA wenye wako hapa, tunawaombea mulale njaa. Watu wa UDA wenye wako hapa, tunawaombea musipate kazi. Watu wa UDA wenye wako hapa, tunaombea musikufe, lakini Mungu fanya kitu unaweza fanya katika jina la Yesu, naomba na kuamini.
Odinga Raila, number of valid votes 7 million.
Chebukati. Wewe unafikiria watu wangapi wamefurahia Chebukati amekufa?
Na bado tuko na furaha.
Oh my God.
Wanasherehekea. Kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na nani na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherehekea Chebukati.
Rudisha ujinga.
Nilisema tangu hapa kwa bunge pale kwa kiwanja, wakasema mimi nadanganya. Nilisema Chebukati amekufa.
Wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mimi ni mlevi. Chebukati amekufa ama hajakufa? Ndio, mwili sizikwe haraka, iletwe. Tungeomba serikali ilete kila pembe, izungushe mpaka Mombasa, mpaka huko, mpaka huko, peleke huko bahari, tupe huko. Juu ni mwili chafu. Hiyo mwili, naomba serikali, mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mwende mtupe huko kama Osama bin Laden, kwa sababu kiasi mtu. Hata watu walikuwa ni Chebukati. Naomba serikali, William Samoei Ruto, hata kama alikutangaza, lakini yeye ndiye alikuwa na makosa, juu tumbo yake alikuwa njaa.
Now I want to warn Kenyans. Usije hapa kufurahia kifo cha mwenzako. Saa hii kuna watu watakula nyama, umesikia venye wamesema, wengine watakula samaki, lakini jua we pia utakufa siku moja. Na hiyo ni njia ya ulimwengu. Mungu aliumba kila binadamu atakufa, na Mungu mwenye ako juu anajua mbona Chebukati amekufa leo hii. Wewe unakuja hapa kudanganya Wakenya eti Chebukati alikufa kitambo. Labda wewe ndio umekufa kitambo na hujui. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, ukiona mtu yeyote analia, anafurahia Chebukati amekufa, jua hao watu walishindwa uchaguzi. Chebukati aliwashinda uchaguzi. Chebukati hakuwa anapiga kura. Wakenya ndio walipiga kura 2020, 2022.
Tutapiga hiyo matako yako teke.
Alafu akatangaza mshindi. Alafu unapata watu hapa wanasema Chebukati amekufa sababu ya election. You must use your common sense. Death is natural. Hakuna mtu ambaye anakufa kwa kupenda. Aliye juu ndiye anajua mbona mtu akufe. Hamwezi kuja hapa mumeshindwa na uchaguzi. 2022 mmeshindwa hapa, mnaanza kusema Chebukati amekufa sababu. Bwana, hata nyinyi mtakufa. Wewe furahia leo Chebukati amekufa, wewe pia kesho utakufa. Chebukati hawezi tangaza. Chebukati alikuwa kazi. Sasa hii angalia, IEBC iko vacant. Commissioner ama chairman atawekwa huko. Mtashindwa tena, mtaanza kusema wewe pia utakufa. Hata wewe sema, hata wewe pia utakufa. Yeyote anasema mtu yeyote atakufa, pia wewe kumbuka utakufa. Because hatuwezi ishi hii Kenya. Kenya ni ya kila mtu. Na Mungu akichukua maisha ya mtu ako na sababu mbona amechukua nini maisha ya mtu. Na mimi nashangaa saa hii ni jamii moja inafurahia kifo cha Chebukati. Why? Because mlishindwa uchaguzi. Hamwezi shindwa uchaguzi, mnaanza kuwekelea Chebukati. Mulikuwa na Wakenya, mulikuwa na system, mulikuwa na serikali na kila kitu. Mbona hamkushinda? Chebukati amekuja hapa amekufa, mnaanza kufurahia. You must use your common sense bwana. Hamwezi pima watu akili. Let Chebukati rest in peace. You also you will die and you will rest in pieces. Venye unasema Chebukati atakufa. Kumbuka wakati unasema Chebukati akufe vibaya ama aende baharini. Huyu mtu ako na watoto, huyu mtu ako na ndugu zake, ako na cousins all over. Chebukati anajulikana. Wewe tu unajulikana hapa Jacaranda peke yake. Chebukati is well known.
Really?